Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii inatolewa na Frater Venus Faustin Mbaji kutoka jimbo la Sumbawanga. Ninasoma mwaka wa 3 wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Karibu katika tafakari ya leo ya siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa pili wa mwaka huu wa 2021 ya juma la 4 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 8. Na somo la pili ni Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 14 mpaka ya 29. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na hivyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni moja kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa, kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye Herodia akawa akimvizia akitaka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akijua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode siku kuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari, akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, ujumbe wetu mkuu tunaopata katika masomo tuliyasikia hivi punde ni kuwa tayari kusimamia ukweli hata kama unagharimu. Tukiwa katika juma hili la 4 la mwaka B wa Kanisa, Mama Kanisa Mtakatifu anatufundisha kuwa tayari kusema ukweli hata kama utatugharimu. Wapendwa familia ya Mungu, somo la Injili tuliolisikia linatupa simulizi juu ya kifo cha Yohane Mbatizaji aliyekatwa kichwa na Mfalme Herode. Yohane Mbatizaji kama mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristu na kama shuhuda wa kusimamia ukweli wa neno la Mungu hata kupelekea kiasi cha kufa kwa kukatwa kichwa chake kwa ajili ya kutetea haki na ukweli. Yohane Mbatizaji anakuwa shule ya kwanza kwa mitume wa Kristu kwa kutetea haki na ukweli. Maana Yesu mwenyewe anasema, mimi ni ukweli. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Lakini pia mwinjili Marko kwa kupitia simulizi hii ya Yohane Mbatizaji anatukumbusha sote kama wafuasi wa Kristu kuwa wa kweli na kuondoa uoga kwa kusimamia mafundisho msingi ya imani yetu na kuitangaza Injili. Somo hili la Injili pia linazidi kutukumbusha kwamba katika utume wa kila mmoja wetu katika kumtangaza Kristu, tusiogope kukataliwa na kupingwa, bali tuzidi kuwa imara katika kukemea na kusema ukweli.
Tunaona jinsi Yohane Mbatizaji alivyojitoa muhanga kukemea uovu wa Mfalme Herode aliyemchukua Herodia mke wa ndugu yake na kuishi naye kama mke wake. Hata baada ya kumfunga gerezani Yohane Mbatizaji, bado Mfalme Herode hakutumia nafasi hiyo kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, bali tunaona jinsi alivyodumu katika hali hiyo ya dhambi na hata ikapelekea kutenda dhambi nyingine ya kumuua mtumishi wa Mungu Yohane. Hivyo tunafundishwa kuwa tayari kutubu na kufanya toba ya kweli na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na tusipofanya hivyo, kwa kuwa na kiburi cha kutofanya toba, husababisha kuendelea kutenda dhambi zaidi. Aidha, pia wazazi wanakumbushwa wajibu wao katika kuwaongoza watoto wao katika kutenda mema. Katika somo la Injili tulilosikia, tumeona jinsi binti wa Herodia alivyokuwa tuna tumaini kubwa kwa mama yake, hata kumuuliza mama yake aombe nini mbele ya mfalme. Hii inaonyesha jinsi alivyokuwa na tumaini kubwa kwa mama yake. Hivyo wazazi na walezi wanakumbushwa kutumia nafasi zao kama walezi katika kuwaongoza watoto na vijana wao katika kuomba mema mbele ya Mwenyezi Mungu na pia katika kutenda mema. Pamoja na hayo, Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kutukumbusha kuwa kazi ya kuhubiri Injili katika maisha yetu ya Kikristo ni kufundisha, kukemea na kuonya, tena bila uoga, na haya yote tuyafanye bila kuangalia wadhifa wa mtu alionao au pesa alizonazo au hata cheo alichonacho, bali tukemee kwa kusema ukweli, na tena tusikubali hata siku moja kubariki mambo yote ambayo yapo kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, ambayo mambo hayo yanazidi kuendelea katika jamii zetu, bali tuzidi kuwa tuweke nguvu zetu kama wafuasi wa Kristo kukemea uovu. Wakati mwingine tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya hofu kwamba tukikemea uovu huo watu watatuonaje, au hata uhai wetu utaonekanaje, au hata nafasi zetu katika jamii zetu zitakuwa wapi. Haya yote kwa namna moja au nyingine yanatufanya tushindwe kutetea haki na ukweli. Lakini tunatakiwa tutazame kusudi la Mungu la kuwafanya watu wote watubu dhambi zao. Haya yote tutayaweza kufanya kama kweli tutayafuata na kuyashika maonyo ambayo tumepewa katika somo la kwanza ambalo limetoka kwa waraka kwa Waebrania ile sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 8, ambalo linazidi kutualika kuwa watu wote inabidi tuishi katika upendano wa kindugu, katika kuwahudumia wageni, wale wote waliofungwa na waliodhulumiwa, huku tukizidi kumtazama Bwana wetu Yesu Kristu ambaye yeye ni yule yule jana na leo hata milele. Ndugu yangu mpendwa katika Kristu, leo tumepata nafasi ya kusikia ujumbe huu wa Mungu. Hebu tujiulize, je, tupo tayari kweli kukatwa kichwa kwa sababu ya kusema ukweli? Je, kweli tupo tayari kusimamia imani yetu mbele ya watu wengine hata ikitukabili kutoa uhai wetu? Je, ni vitu gani vinatufanya tuwe na hofu na tuogope kusimama na kusema ukweli? Majibu ya maswali haya hakika yanahitaji tafakari ya kina katika mioyo yetu. Tunapozidi kuitikia wito wa kila mmoja wetu wa kuitangaza Injili, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie ujasiri na nguvu kama za Yohane Mbatizaji katika kubeba misalaba yetu katika maisha yetu. Pia tuzidi kuwa waenezaji wa ukweli kwa maneno na matendo, tukizidi kumtumainia yeye pekee aliye juu mbinguni.